Kichwa cha somo, usiwe wa kawaida. Amina.
Amen.
Jamani, nina bezi kidogo, yaani mimi nina bezi automatic, alafu nina bezi kwa sababu ya kifua, kwa hapo nimeongezeka. Tuvumiliane. Amina, amina. Kichwa cha somo, usiwe wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kutafuta maana ya kawaida. Unaposikia neno kawaida unaielewaje? Amina kanisa.
Amen.
Unaposikia neno kawaida unaielewaje? Unaweza kanijibu au niendelee mimi kama mimi? Unaposikia neno kawaida, wewe kichwani kwako nini inakuja? Au nielezee, unaielezeaje mtu akisema kawaida? Ya nini kawaida? Hii ndio kawaida yetu. JCC, Ijumaa tuna mkesha, ni kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ipo maana ndogo niliyojaribu kuiandika. Kawaida ni kufanya au kuona jambo katika desturi ile ile isiyobadilika. Amina.
Amen.
Maana yake isiyo kawaida ni kinyume ya hapa. Twende. Nimesema usiwe kawaida, usiwe wa kawaida. Mwana JCC, usiwe wa kawaida. Kawaida inatufanya tubaki pale pale. Amina.
Amina.
Kawaida kiasilia ni jambo ambalo unalifanya au unaliona au unalifikiria katika design ile ile. Amina.
Amina.
Tunaelewana?
Amina.
Yaani desturi ile ile. Wakristo wengi tumekuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumekuwa wa kawaida.
Wa kawaida.
Yaani mtu anaposema kawaida hamna jipya. Yaani kanisani kwetu tunaanza ibada saa 3, Yesu tunamaliza labda saa 6 au saa 7. Ndio kawaida yetu, unaelewa? Ni desturi yetu, ni jambo ndivyo tunavyolifanya. Lakini jioni ya leo nataka ubadilike, usiwe wa kawaida. Kuanzia kwenye kuona kwako, macho haya yasione kikawaida, fikra yako isifikiri kikawaida, matendo yako yasitende kikawaida. Ngoja nikupe mfano mzuri. Jumatano kuna darasa hapa linaendelea. Jamani, hilo darasa ni zuri. Yaani mimi nimenibariki mpaka nikawa naongea na mama, naambia ni mama, yaani sielewi. Yaani ndio kutokuwa wa kawaida. Tulikaa hapa Jumatano, mwalimu amechelewa kidogo. Watu tukaanza hadi kufanya revision. Tumeizoea tu darasani. Mwalimu akisema tunakuja na mtihani. Sasa hivi hapa tuna quiz. Sijui unaelewa?
Amina.
Tusiendeshwe na ukawaida kwa sababu ni ibada kawaida, nitakwenda hivyo hivyo. Najua Jumatano saa 9 na ibada, nitakwenda. Somo nililofundishwa Jumatano ijayo sikumbuki. Sijaliweka akilini. Yaani maana nisikize, kama ulikumbuki huwezi kulitendea kazi. Amina.
Amina.
Kama haulikumbuki huwezi kulitendea kazi. Unatendea kazi kitu ambacho unakikumbuka. Na naamini ile siku ile mwalimu angechelewa kidogo. Yaani ile somo hapa jamani tungenyanyua waliokuwa darasani. Walikuwa wanalisema zima zima. Kwa sababu tulianza kufanya revision. Kasere, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wote na mama alikuwa anatucheka hapa. Neno la kushangaa watu wanafanya revision darasani. Maisha yetu yasiwe ya kawaida. Ibada zetu tusizifanye za kawaida. Amina.
Amina.
Leo tutamwangalia mwanafunzi wa Yesu Petro. Wengi mmemsikia. At least kwa karakta moja au nyingine mmemsikia Petro. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Amina.
Tutasoma. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi aliyeitwa na Yesu akiwa na ndugu yake Andrea. Amina.
Amina.
Petro huyu alikuwa sio wa kawaida. Yaani katika maisha tu ya kawaida alikuwa sio wa kawaida. Yaani ana sifa zake za kipekee yake peke yake. Amina.
Amen.
Petro alikuwa sio muoga. Yaani hapo ndio yuko tu na Yesu, hana Roho Mtakatifu bado. Tunakwenda. Yaani yupo tu na Yesu, lakini alikuwa sio wa kawaida. Amina. Sijui tunaelewana.
Amina.
Tuanze tu na lile zoezi la kuvua. Amina.
Amen.
Yeye alikuwa ni mvuvi. Alikaa tu akasikiliza Yesu, na alipoambiwa akatupeni nyavu, akaamini. Huyo sio wa kawaida. Siku moja tu, lakini hapo unaambiwa kila siku. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa habari za Yesu. Yesu ni muweza, Mungu ni muweza, anaweza hapa, anafanya hiki, ameahidi kile, na bado unapita kwenye changamoto unasema, yaani mimi huyu Yesu bwana, hivyo basi tu, au mimi hanioni. Yaani ukiona hivyo ujue wewe ni wa kawaida. Tunaelewana wapendwa?
Amina.
Usiwe wa kawaida. Ngoja nijaribu kukupa mfano mzuri ambao unasema usiwe wa kawaida. Yaani mimi jamani, Kiswahili kinapata shida. Usiwe wa kawaida.
Amina.
Unaamka asubuhi, leo ni Jumapili, yes. Naamsha watoto wangu, wanaoga, natenga chai, wanakunywa, haya vaeni, ehe, mwenye daftari abebe Biblia na kwenda kanisani, imeisha. Kwa sababu ni desturi yangu, ndio kawaida yangu. Kawaida huleta uvivu. Amina.
Amina.
Kawaida huleta uvivu. Yaani wewe ukiishi maisha ya kawaida hautaendelea.
Amina.
Kataa maisha ya ukawaida. Isiyo kawaida ni ile hali ya kukataa kuamini kwamba mimi kila Jumapili Yesu naenda kanisani, lakini sionagi tofauti kwenye maisha yangu. Isiyo kawaida, amka asubuhi mwambie Bwana Yesu, leo ni siku njema umeifanya ya tarehe fulani, na nyanyuka na ninajua lipo ambao umeliandaa kwa ajili ya maisha yangu kwa wakati huu niliopo. Nyanyuka, nenda kanisani uone kama utabaki wa kawaida. Tuna mazoea ya kawaida.
Amina.
Naenda kanisani, yes. Jumatano nafikiria saa ngapi? Muda umefika, yaani tunafanya tu kuangalia saa. Hivi muda umebaki kama bado dakika 30 hivi, muda ndio unafika. Nakimbia, najiandaa, namaliza, natoka. Unatoka unakwenda kibaruani. Ni kawaida, naamkaga asubuhi naendaga. Haya ni maisha ya kawaida. Asiye wa kawaida anasema na Mungu wake, leo ni nyingine umeitengeneza na ninatoka. Yule uliyepanga akutane na mimi kwa wakati huu akakutane na mimi pasipo kizuizi. Toka uone kama utabaki hivyo hivyo. Uvivu ndio unaokufanya usiwe wa kawaida. Sikiliza. Nimejaribu kuanalyze tabia chache za huyu Petro. Amina.
Amen.
Petro yeye alikuwa haogopi kusema ukweli. Twende taratibu. Petro huyu huyu ndo alimvuta Bwana akamwambia, Bwana usiseme, akamkemea, usiseme. Yesu alipokuwa anaongea kuhusu habari zake za kifo, Petro alimwambia Bwana usiseme hivi. Na Yesu alipogundua alimkemea. Amina wapendwa. Maana Petro hakuogopa, pamoja na kwamba alikuwa anaongea anamfahamu huyu ni Yesu, na anachokiongea yes kinatembea humo humo kwenye ukamilifu. Sasa kwa nini mimi nimpokee kwenye hili? Hakuogopa, na kila alichokiamini ni ukweli, alikisema. Amina.
Amen.
Amina. Tunakwenda. Petro alikuwa ni mwenye shauku. Unajua sisi Wakristo wengi tuna tabia ya kusema Sasa mimi nitafanyaje? Kuna somo moja mama alifundisha hapa, nahisi kama Ijumaa moja au mbili, la kwamba usiende mbele za Mungu bila neno la kusimamia. Sawa? Nikawa najaribu kumpeleleza mama niambie basi, yaani ndio unipe mifano, yaani nisaidie kwenye hili, yaani ndio hii mifano nafanyaje? Lakini nilipokaa nikatulia, nikaanza kudadisi mimi mwenyewe, kumbe inawezekana. Sawa, nimefundishwa hapa, lakini haijanitosheleza. Lakini kwa sababu ya ukawaida wangu nafunika daftari, imeisha. Nifundisha mama mchungaji, yeye ndo anajua hilo zaidi kuliko mimi. Na kawa huo ni ukawaida, hautapiga hatua my dear. Sio tu kanisani, hata kwenye biashara, hata kwenye kazi yako, usikubali kuwa wa kawaida.
Amen.
Sikiliza, tufungue kwenye Mathayo 20 na Mathayo 14 kuanzia mstari wa 23. Sitasoma, nitaelezea. Yesu alipokuwa akiagana na makutano, Yesu alipokuwa akiagana na makutano, aliwalazimisha wanafunzi wake watangulie. Amina.
Amen.
Wakatangulia. Baadaye akawa ametoka akaenda mlimani kwa ajili ya faragha kuomba. Amina.
Amina.
Aliporudi akawa anapata wanafunzi wake, walikuwa tayari wameshafika mbali. Amina, kwenye maji. Alichokifanya akatembea juu ya maji kuwapata. Jamani, wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi? 12. Lakini wote walipiga mayowe, ndiyo jamani, huu mzimu, huu mzuka, wanajua wao walichosema. Lakini nani baada ya Yesu kusema msiogope ni mimi, nani alikuwa kipaumbele kumwambia kama ni wewe niruhusu na mimi nitembee juu ya maji? Ni Petro. Huyo ni wa kawaida? Sio wa kawaida. Ana shauku. Amina.
Amen.
Shauku. Kama wewe umeweza hivyo, yeye niruhusu na mimi, maana wewe umeweza.
Amen.
Amina. Hakubali kutulia. Wengine walikaa kimya wakatulia, basi wamsubiri afike, lakini yeye aligoma, alikataa. Tuendelee. Hizo zinaenda sawasawa na mwenye nguvu, msimamo wa nguvu, sawa, mwenye msukumo ndani, amina, na jeuri.
Amen.
Tunaendelea kumuona. Amani. Amina.
Amen.
Maisha yako unayaendeshaje? Tuachane tu sasa na hebu kikawaida tu haya maisha yetu. Nina Yesu, yes. Nayaendeshaje maisha yangu? Asubuhi naamka, naingia bafuni naoga, nduki. Nikirudi mtoto huko mezani kula. Nikishinda shinda usiku napiga. Namaliza na kwenda kulala. Unajua Wakristo wengi tunadai tuna Yesu, lakini tunakandamizwa. Lakini mambo yetu hayaendi. Hatupigi hatua. Unadhani ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yetu tumeyafanya yawe ya kawaida, desturi yetu. Yaani ndio hivyo. Tukimaliza kula tunafanya ibada pale nusu saa, kila mtu anasinzia, haya mkalale, kila mtu aenda kulala, imeisha hiyo. Lakini sikiliza, huyo ambaye anapita na wewe hakuchukuliwa kawaida, alafu wewe mwenyewe unajichukulia wa kawaida.
Amen.
Unategemea nini? Kupigwa.
Amen.
Amina wapendwa, unategemea nini?
Amen.
Kupigwa. Hebu ambia nafsi yako, Sitaki kuwa wa kawaida. Hii level nilionayo haitoshi. Hivi jamani, mshawahi kuimagine? Yaani mimi kuna kitu yaani najaribu kukivutia picha. Yaani nijaribu kuongea na mama kitu kama alielewa. Ushawahi kuimagine? Yaani unaenda kanisani kama unaenda darasani. Ushawahi? Yaani ushawahi hata kutiwa picha kwamba kanisani tunafanyaga mtihani? Achana na wale wa mafundisho wale ndugu zetu. Kanisani sisi tu tuliookoka. Ushawahi hata kichwani kwako kuwaza mwalimu leo atauliza jamani hivi alifundisha nini somo lililopita? Ushawahi? Hizo ndio kawaida ambazo hatuzitaki.
Amen. Amen.
Tunataka zisizo za kawaida.
Yeah.
Kama hizi tunaingia kanisani, jamani, tukumbushane, mwalimu bado hajafika. Class monitor yuko pale, anatafuta kusaini wachelewaji. Sikiliza, usiangalie kwa kawaida. Hii kitu ni extraordinary.
Amen.
Sio ya kawaida.
Amina.
Peleka kanisa lolote. Sio ya kawaida. Eti unaenda kanisani unaenda kufanya signature mlangoni. Imeingia saa, yaani tulikuwa tunakimbizana hapa eti kuangalia muda. Really? Yaani hadi inaleta ladha.
Amen.
Kawaida siku zote imepoa.
Amina.
Kawaida sana, yaani haisumbui. Isiyo ya kawaida jamani, ina ladha.
Amen.
Yaani tumekimbizana hapa, ngojeni niwaambieni, yaani siachi kuliongea kwa sababu ndio nililoliishi. Tumeanza kukimbizana kule juu. Jamani, muda umefika, mwalimu alisema ataweka daftari la kusaini. Watu ni mbio. Tumefika hapa tumegundua, oh, hatujafanya hata revision. Hatujafanya hata Jumatatu tutende. Mwalimu alisema atatoa quiz. Mama yangu. Tukaanza kuitana na Kasele. Kasele ndio kutoka kule nyuma, akaja kukaa hapa. Atulie kabisa. Namuona mwalimu narudisha cheki, ananiambia endelea tu. Sikiliza, yaani hiyo ni ladha, yaani ile hamu ya kuendelea kukaa nyumbani mwa Bwana kwa sababu sio ya kawaida. Ndiyo yenyewe inayoleta ladha.
Amen.
Amina.
Petro alikuwepo ndani ya chombo pamoja na wenzie, kwa sababu yeye hakuwa wa kawaida.
Amina.
Akasema lazima nitoke, nitembee na mimi nione kama kweli anasema yeye aniamuru na mimi nipite.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Sikiliza, vitu vidogo vidogo kwenye maisha yetu ndio vinavyoleta ladha. Fuatilia, sijui mmenielewa?
Amina.
Vitu vidogo vidogo kwenye maisha yetu, achana na vile vikubwa tunavyovijua. Ibada ni saa 9, ibada ni saa 10. Vile vidogo vidogo ndio vinavyoleta ladha. Jamani, mimi hapa nawaambieni, somo la Jumatano mshalifanyia revision. Narudie kila dakika. Litaondoka. Kesho nikikutana na mtu huko anahitaji kuhubiriwa habari ya Kristo, nitashindwa. Wengi wetu hapa hatuwezi, kwa sababu ni kawaida yetu. Ukiokoka, unaokoka, unaendelea kuja kanisani. Mafundisho hutaki. Kaa hapa hutaki. As long as nimeokoka, yes, ngoja niingie tu kanisani nikae. Ndio maana wengi inatushinda. Kuna mtu mmoja nimeongea naye mpaka nikaona aisee, mpaka nikamwambia mama, unajua bana, kweli hili somo lina umuhimu. Ananiambia, oh, sijui nikutana na bosi wangu ananiambia yeye ndio anamkubali Yesu, lakini sasa kwa nini Yesu na kwa nini nyinyi mnaabudu pamoja na wanawake wakati wanawake bla bla zilikuwa nyingi. Jamaa alishindwa kufanyaje? Kujieleza. Unajua kwa sababu gani? Tuna ukawaida. Mimi ni Mkristo wa kawaida, nimeokoka, yes, namjua Kristo, yes, lakini kumwelezea siwezi. Tunahitaji hayo mazuri, yaani tunahitaji isiyo kawaida ndani ya JCC ili tutoke.
Amen. Amina.
Hatutatoka ng'o kama maombi yetu na Roho Mtakatifu tuliye naye ni wa Juma, yaani wa matukio. Roho Mtakatifu ni wa matukio. Jumatano jamani, Roho Mtakatifu unaanza kumtafuta. Jumapili jamani, Roho Mtakatifu unaanza kumtafuta. Sikiliza, Biblia inasema huyu ni msaidizi. Unaelewa maana ya msaidizi? Unaelewa maana ya msaidizi? Mimi leo nikiamua kutafuta Msaidizi nyumbani kwangu. Unaelewa maana ya msaidizi? Sio mfanya kazi, msaidizi. Maanake vyote ninavyotakiwa kuvifanya anatakiwa awepo, aone na vifanyaje, ili kesho nikichoka anisaidie.
Amen.
Lakini msaidizi wetu sisi tuna uwezo wa matukio. Tulia pale, tumeingia Jumatatu. Ah, hii Jumatatu leo hamna kitu kanisani, ya Jumanne haina Jumatano. Yes. Tunaingia msaidizi, tuongee kidogo, sio ni nini. Ndio maana tuko vile vile. Jamani, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anafanya badiliko, anakufanya usiwe wa kawaida.
Amina. Amen.
Twende taratibu. Petro alimkana Yesu, uongo kweli?
Kweli.
Yuda naye alimsaliti Yesu, uongo kweli?
Kweli.
Yuda alisikia huzuni, akajihukumu, akarudisha, akakwenda kujiua. Sawa, lakini huzuni ya kimungu ilikuwa ndani ya Petro.
Amen.
Pamoja na kwamba kusema Bwana, mimi sitakukana kabisa, Bwana, mimi siwezi kukukana, ndio alikuwa wa kwanza kumkana Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Na hata alipoambiwa bado hakuamini kama angeweza kufanya kitu kama hicho. Lakini pamoja na kwamba alianguka, alirudi. Bwana Yesu asifiwe. Alirudi akaomba toba. Amina.
Amen.
Akaomba toba iliyo kweli, sio toba hii ya hapa tunarudi tunafanya. Yaani toba maana yake namaliza na hili limeisha, naendelea na maisha mengine.
Amen.
Akafanya toba akasamehewa. Alipojazwa Roho Mtakatifu, jamani, hebu twende tu. Alikuwa ni yule Petro yule. Maana sasa hivi tungekuwa wakati wetu huu tungemuita Petro kihelehele. Alikuwa vile alivyokuwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu?
Hapana.
Hapana. Alihubiri na watu wakaokoka. Siku hii 3,000.
Tatu.
Jamani, hii ni kawaida. Twende taratibu. Hii ni kawaida.
Sio kawaida.
Sisi tuna Roho Mtakatifu wa aina gani?
Huyo huyo.
Tuna Roho Mtakatifu wa aina gani? Yes, sikatai, ndiyo Roho Mtakatifu tunaye, lakini kwa sababu tunamtumia kwa matukio, hatumfanyi awe msaidizi kila. Yaani mimi nikiamka Roho Mtakatifu naanza na wewe leo. Mchana Roho Mtakatifu nimefika mchana, naendelea na wewe. Tunafanya Roho Mtakatifu wetu wa matukio. Ukisikia umetangaziwa labda kule kazini kimewaka. Oh, haleluya. Jehova, wewe ni Bwana, unaweza kusimamia kwenye hili. Nitetee. Haleluya Bwana. Unaanza na kushangaa. Lakini mambo yakishaanza kunyooka, huna habari. Maisha ni burudani. Naingia unatoka, zote mwisho wa mwezi mshahara unasoma. Sikiliza. Petro alipopokea Roho Mtakatifu hakuwa wa kawaida tena. Hata kama tunaona mwanzo alikuwa wa kawaida, na alikuwa sio wa kawaida, lakini sio kwa viwango hivyo.
Amen.
Lakini alipompokea Roho Mtakatifu alikuwa sio wa kawaida, extraordinary, inapitiliza.
Amen.
Jiulize wewe usiku wa leo, Roho Mtakatifu uliyembeba ni wa kawaida au sio wa kawaida? Simama kwa miguu yako, tunaingia kwenye maombi.